Maadhimisho kwa mwaka huu yamebebwa na kauli mbiu inayosema pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili.
Na kwa nini mwaka huu kwenye maadhimisho mmeangazia zaidi saikolojia na afya ya akili?
Asante sana. Tumeangazia afya ya akili kwa sababu tunajua mtu unapokuwa na afya yako inapokuwa, ustawi wa afya yako unapokuwa imara, ina maana kwamba unaweza ukafanya shughuli zako na kutekeleza majukumu yako katika umakini na weledi.
Ndio.
Meaning kwamba hata unapokuwa katika familia unaweza ukasimamia familia yako katika misingi kama inavyoeleweka. Mtoto anapokuwa shuleni afya yake inapokuwa nzuri, ina maana kwamba anaweza kasikiliza, usikivu wake unakuwa makini na unaongeza pia performance katika masomo yake. Lakini si hapo tu, jamii yenyewe inapokuwa katika afya yake inakuwa nzuri, ina maana kwamba utendaji kazi wao katika shughuli zao za kiuchumi unakuwa vizuri.